Bila shaka basi imewadia wakati wa Vijimambo, na kwenye Vijimambo kuna tabia moja ambayo ni chwara zaidi ambayo ningependa tuangazie. Tabia yenyewe ni ipi? Naam, kuna kisa kimoja ambacho basi kilitokea katika eneo la Mtwapa mjini kule Coast, na ni tabia moja chwara zaidi ambayo ningependa kusihi, kama wewe ni mmoja wao wa tabia kama hii, achana nayo. Kuna talaka, kitu ambacho Mungu anachukia, anachukia talaka, anachukia divorce. Lakini iliweza kutokea kati ya mme na mke. Kisa na maana, mme alipata mke wake akifika mahali amepotelea kwenye mtandao, kwenye Facebook, aswa usiku na nini. Akashindwa, mke wangu, wakati wa kupumzika twende tulale, mbona unapotelea kwa Facebook? Mbona mke anasema, nimezoea tu nitakuja. Mme alipofanya uchunguzi akagundua, oh, kumbe mke wake anachat. Alienda akaangalia vile, of course alijua vile ambavyo atapata, na akapata info kwamba mke wake kumbe ana chat na jamaa wengine. Na kisa na maana anawaambia kwamba mimi sijaolewa, mimi sijaolewa. Kwa hivyo anawaambia hivyo, kwa hivyo anatafuta mchumba mwingine kwenye mtandao ile hali ameolewa. Ni tabia gani hii? Mume aliangalia, alipoangalia akaona si kwa mmoja au si kwa wawili, akagundua hapa nimechemsha. Ilibidi akamwambia kanyaga kubwa kubwa, enda tafuta hao wenye unatafuta, maana mimi sitoshi mboga. Naam, angalia kitu ambacho kimesababisha watu waachane, eti kwa sababu anatafuta mwingine. Surely? Naam, tunapomkashifu, unaposema huyu mwanamke wa aina gani, unapoanza kuongea ukisema hivyo, tafakari hivi, ni watu wangapi ambao utafika mahali uko na pete, si wote nao, uko na pete, umeolewa, lakini wakati unatoka tu nyumbani ukanyaga geti hivi, umetoa pete umeweka either kwa gari lako au umeweka kwa mfuko, ili watu wasijue umeolewa, watu wasijue umeoa. Hiyo ni tabia gani? Wewe ni mtu ambaye ni mke, ni mtu ambaye ni mme, una mtoto na watoto, lakini ukikanyaga nje ya gate pale ambapo mke wako yuko ama mume wako yuko, unatoa pete wasijue kwamba umeolewa, unavua pete. Tabia gani hiyo? Siwache, yani hutaki confirm, siwache tu ikae. Mbona ndio unahadaa watu sijaolewa, sijaoa, ili hali una mke na watoto? Wengine wanaacha familia zao kule ushago, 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 wanaziacha kule huko mjini, yale wanafanya. Hiyo ni tabia mbaya. Unahadaa watu huko kwamba we ni kabisa, we ni kakijana, au kuna mtu hujaiona mtu, ile hali una familia, alafu unaacha unawatenga kule. Ha. Watu wenye ukikutana na mtu, mmekutana marafiki, labda kuna ka lunch date, mmekupatana mahali, anazima simu, anazima simu ama anaiweka flight mode, mko mpaka unashangaa, yani tukiwa na wewe hakuna mtu huwa anakupigia simu. Kumbe amefanya hivyo kudanganyana. Ashaoa, ashaolewa, lakini hataki kibahati mbaya mke wake ama mume wake ampigie simu. Kwa hivyo anaweka simu flight mode, anaweka hapo kwa meza. Unadhani oh, mko sawa, hapigiwangi simu. Wapi? Ni kuchezwa unachezwa. Angalia simu vizuri, utaona ka flight mode kako on. Hey, we. Na nikujuze hiyo, kama wewe ni mmoja wao, be faithful to your partner, be faithful to your wife, to your husband. Wacha na mambo ya uchwara. Siku moja, siku ya nyani kushikwa, miti yote uteleza. Siku moja. Haya, please start as early as now kuwa mwaminifu, la sivyo haya. Na hiyo ni tabia chwara. Mbona ulimuoa ukasema, oh, I vow, till death do us part, na saa hizi kifo ishafika. Vitu tunaongea mbaya ni kwenye Vijimambo, anasema tabia chwara, achana nayo, au sio? Naam, nashukuru sana kwa pamoja nawe. Hakika tabia chwara, achana nayo. Asema siku moja, usingoje siku ya nyani kushikwa, usingoje hiyo siku ifike. Asema Waswahili pia siku ya 40, siku za mwizi ni 40. Usingoje 40 ifike. Achana na hiyo tabia mbaya, tabia chwara, achana nayo. VMM kipenda Victor Mandala, make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutendee. Kama ni mara yako ya kwanza, make sure you subscribe. Iko tu hapo neno subscribe hapo chini, just click, alafu kwambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link iko hapo juu and share, weka comment yako pale na Mungu akutendee wema. VMM nawapenda sana. Tabia kama una hii tabia wewe kwa sana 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 wewe, achana na sana sana wewe, achana nayo. Acha. Bado labda uko siku ya 39 ya 40 ndio hii inakuja, itakupata pabaya. Achana nayo, si kwa vitisho, bali fanya ukimaanisha. Achana nayo, mheshimu Mungu bana. Bye bye. God bless you.